Okay. Iko sawa kwa sababu tunatekeleza. Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Swala la mwenyekiti na hili jambo ni swala hilo moja. Yeye ni kamati ya uundaji wa hilo jambo.
Unamaanisha nini? Kwani hujamuona pale alivyotaabika pale?
Ametaabika kweli, lakini yuko upande mmoja na yule mzee.
Unafanya ukatili tena bila huruma, unafanya unyama binadamu na watesa, unafanya mambo machafu kila kona wamechoka na wewe, umekithiri kufuru. Mzee Masalo, wewe ndio uliofanya watu watembee peku kijijini, tena wewe ndio uliofanya watu watembee tumbo wazi. Eti mgeni akija aje kwako kutoa taarifa, akitaka kuondoka aje kwako akuage. Kwa nini unaamua unachotaka, watu wote wakusujudie? Mzee Masalo unajifanya Mungu, Kufuru, kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru. Sema sana unaua watu.
Kibawa nakufa mimi. Figo Kibawa, figo yangu imefeli. Masalo kachapa kwenye figo.
Wewe.
Oh, oh.
Sasa tusikilizane kwa makini. Najua kuna wengine hawajafika hapa, na mwenyekiti hilo nalijua, lakini mmefanya dharau, ili nalo ni kosa. Nyinyi mliopakwa unga na kuchapwa kiboko kimoja, nitawapunguzieni adhabu, ila kwa wasiofika nenda mkawape taarifa. Masalo kasema, Masalo kasema kwa wasiofika wote kifo, yani wote watakuwa maiti. Nani anasema mm? Na nyinyi mliopo hapa, marufuku kuutoa huo unga katika uso wako. Hakuna kunawa wala kuoga mpaka ifikapo kesho asubuhi. Ukioga au ukiutoa huo unga, ukigeuka msukule, usinilaumu. Mimi natafuta vijakazi. Mwenyekiti, wewe na vijana wako kuanzia sasa mtaanza kutembea.
Asante mzee wangu.
Ila marufuku kuvaa shati wala ndala, kama nilivyosema. Amri ni ile ile. Tunaelewana?
Ndio mzee.
Kufuru, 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 kufuru. Sema sana unaua watu kweli, sema sana unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Sala punguza kufuru, kufuru.
Ndugu yangu, kiukweli hii mbaya, hii mbaya. Unajua huyu mzee anatuchukulia kama sisi watoto wake, sijui katuzaa. Wewe unaona ni sawa hii? Hapa tuna mwenyekiti ambaye anatuongoza kiserikali na bado pale pale tunaongozwa kwa nguvu za giza. Hii iko sawa hii?
Iko sawa kwa sababu tunatekeleza. Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Swala la mwenyekiti na hili jambo ni swala hilo moja. Yeye ni kamati ya uundaji wa hilo jambo.
Unamaanisha nini? Kwani hujamuona pale alivyotaabika pale?
Ametaabika kweli, lakini yuko upande mmoja na yule mzee.
Ah, sawa. Sasa mimi nina wazo. Hivi unaonaje? Kwani ile nyumba hatuwezi kuitia moto? Wazo langu ni hili.
Tunaenda kwa mganga Kiberiti. Tunamwambia atugee dawa ambayo ya kupaka ambayo itatufanya tuonekane. Yule si mganga yule? Eh? Tunaenda pale anatugea dawa, tunaenda kuitia nyumba moto, akiwepo ndani anakufa, mambo yanaisha, tutoke kwenye utawala wake.
Upo sahihi. Lakini ndugu yangu, nimechoka sana. Nadhani hili swala nikisema tuendelee kulizungumzia naweza nikakukwaza. Lakini hili jambo ni zito. Ni zito zaidi ya uelewa wako.
Basi basi ndugu yangu, asije akatusikia hapa, maana yule mzee naye. Bwana, tutaonana bwana.
Haya.
Kufuru, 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 kufuru. Mzee Masalo unaua watu kweli, Mzee Masalo unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Masalo punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru.
Hebu ngoja kwanza Kidawa nikwambie. Kwanza mimi hii hali ishanichosha. Alafu katika wote mbona mimi nimepigwa fimbo kwa nguvu kuliko nyinyi?
Sasa wewe ndugu yangu unataka kunichekesha. Kwa sababu pale wote tumepewa adhabu ndio ile ile na fimbo zimeingia pale pale. Wewe kilichokuponza huo mdomo uliokuwa nao wewe mbea mno. Maana ukisikia jambo ulipitisha kila mtaa. Sasa hicho ndio kilichokuponza.
Ah, kwa hiyo mimi ndo mbea sana, si ndio? Ndio maana nimepigwa kwa nguvu.
Ndio.
Sawa, tuachane nayo. Lakini kwa katoa pale adhabu ambayo yeye ameitoa tusiwasifanye ni kutambaa tu. Kwa hiyo zingine zote tuzifanye. Mimi nimechoka ndugu yangu. Najiona kabisa maana mimi nilikuwa nategemea kurefuka. Kwa hali hii nitarefuka mimi jamani? Kidawa, kama nisingezaliwa kwenye hichi kijiji mimi, haki ya Mungu ningeondoka. Maana mzee Masalo anachosha. Sababu kila kitu yeye anatutuambia tufanye tunafanya, lakini bado kwake yeye aliziki. Yaani kila analotupa naliona kwake dogo. Hivi mwisho siku yule atatuambia tukalale mabwawani yule, tuwe kama kambale. Mimi jamani amenichosha yule mzee, kanifika hapa. Yaani bado kumtema tu.
Tukubaliane tu matokeo ndugu yangu. Cha msingi kwa sababu tushatoka huko tumechoka na lile jua la pale. Wewe twende tu. Tuachane pale mbele. Hivi umejiona? Yaani jinsi ulivyo kama mcheka unaondoka kwenye bati.
Kwa mimi kwa hivi nimekuwa kama mcheji wa bati, wewe umejiona? Kama wale chamba kwa naenda Sumbawanga. Nisikilize sasa, tuachane na hayo. Sababu mwenyewe nikitazama natamani kucheka, najikaza tu. Ndugu yangu, ule upolo na maharage si upo?
Wewe tena. Sijapika chochote nyumbani kwangu. Hebu ngoja niwawahi kwanza wale kule maana hata sijui kwa nyumbani kupika. Kwa hiyo wewe twende bwana, tutaachana mbele. Ulo umezidi, twende utapika kwako.
Kumbe ile ambayo hujaacha eh?
Kufuru, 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 kufuru. Mzee Masalo unaua watu kweli, Mzee Masalo unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe.
Diko,
Naam.
umefanya makosa makubwa sana kwenda kwa mzee Masalo.
Kwa nini?
Umeenda kutafuta kifo, na ila nikikuangalia naona sura yako ina kifo ndani yake.
Kijijini wakuabudie, ndani ya kufuru kuna mambo mengi sana, uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 Kufuru